Watu wa Suba, watu wa Suba, watu wa Suba wanasema wanataka kuingia kukuwa independent. Suba ni Kenya. Watu wa Suba ni wako ndani ya Kenya, sababu wanachagua viongozi wasio sahihi, ndio maana wanasema wanataka kujitenga na Kenya. Watu wa Suba wamekuwa wakitusaliti. Hiyo tu ni kuchapa tu matako ya watu wa Suba, matako, matako, matako. Hiyo sio kitu ya kudiscuss. Ya pili, mumeona Gachagua amesema ati bipartisan haisaidii wa Kenya. Bipartisan haitusaidii. Ni ukweli. Hapo leo ninaunganika na mtu wa koti kubwa mkono. Mtu akisema kitu mzuri ni ukweli. Bipartisan haileti unga kwa meza yetu. Bipartisan imetuua na njaa. Baba Raila Amolo Odinga, unafaa usikie wakati Gachagua amekohoa na wewe unakohoa. Baba, uko wapi? Tuliona uko kwa mazishi, tulikuwa na uchungu, tulilia mpaka machozi ingine ikaingia kwa tumbo huku chini. Lakini baba, nataka kukukumbusha kuna ma MP wenye walichaguliwa Luo Nyanza. I'm talking on behalf of Luo people. Kuanzia MCA yeyote mwenye alichaguliwa, shika microphone mzuri ng'ombe hii. Mwenye alichaguliwa Luo Nyanza, kuanzia kwa MCA, woman rep, MP, governor, senator, Wajaluo hakuna wenye wameajiriwa kwa hizo ofisi, na kama iko ni marelative. Tukianza kitu ya kwanza hapa Nairobi, unapata Mkikuyu mwenye alifika class 8 ameajiri Mjaluo mwenye akona diploma. Mjaluo kazi yake ni kuosha vyombo na kufagia floor. Mwenye anapokea pesa ni Mkikuyu. Ukienda kwa hardware unapata Mjaluo mwenye ako na degree in political science anabeba simiti, wakinonyiwa anabeba simiti kwa mgongo, na Mkisii mwenye amefika class 3 anapokea pesa. Mjaluo kazi yenye imebakia Mjaluo ni kuchukua hii mabango ya waganga wakibandika, huyu ni Dr. Yusuf Ochieng anabandika kwa ukuta. Unapata Mjaluo anauza dawa ya mende na ya kunguni, dawa tatu ya shilingi 5 5, ati ameshikilia na uchumi. Tunaambia viongozi wetu wa Luo Nyanza, tunataka kazi. Barabara zinajengwa huko, mnatoa Wakikuyu Central. Barabara zinajengwa Nyanza, mnatoa Wakikuyu Central. Waluya ndio wanafanya mpaka Nyanza. Wajaluo sisi hatufanyi kazi kwetu. Ukienda kwa ofisi ya Mjaluo, kizungu kubwa, kizungu kubwa yenye ingine inakupita. So mimi nasema hivi, Baba Raila Amolo Odinga, hawa viongozi magavana wetu na ma MP, tunataka kuchunguza ofisi zenyu, sababu sisi hatuna kazi na hatutafanya kazi ya kukosa kazi. Lazima tufanye kazi. Ya pili, KK government wakati wa hapo mbele ilikuwa inasema ati hawatakubali hii mambo ya subsidies, ati mambo ya subsidies hawatakubali. Saa hii juzi wamezunguka ati wanasema subsidies wanakubali. Sisi hatukuli subsidies, wacha ikuwe ngumu subsidies. Wakati umekula subsidies unaanza kuhara, tumbo inakuuma, sababu ni pesa tujui inatoka wapi. Ya mwisho nataka kuongea na kitengo ya wanajeshi ya Kenya. Recruitment yinene, recruitment imefanyika hapa Kenya, na ukienda kurekrutiwa, mimi nilikataliwa, niliingia kwa kiwanja saa 11, nilizunguka nikakawa number 1. Mjamaa akakuja saa 10 jioni akanipita, yeye akapewa. Na mtu mwenye anachukua hiyo kazi, mguu inagongana hivi na meno imegajore. Na mimi mtu mwenye ni mrefu, niko na quality yote mpaka figo yangu haijawahi finywa na nyimo wa kazi. Sasa naomba Wakenya, kuna siku utaulizwa uliandika mnani kwa ofisi yako na utakosa jibu, sababu hata kwa bunge spika tu mwenye amepata cheo kidogo amekuwa dikteta, hana adabu. Asanteni sana wanabunge.